Kwa nini tu kila siku wakati hatuwezi kuwafunga? Kwani sisi ndio tumesema tucheze na Morocco? Kafu wao.
Kafu ndo ameweka.
Eh?
Yaani amemind Stars mara zote na Morocco.
Yaani why Morocco?
Sema tumecheza nao sana.
Mpaka tumeanza kuwazoea.
AFCON tunao.
Hatujacheza nao sana, sema wametufunga sana.
Sasa si ndo advantage hiyo?
Sasa tumecheza nao AFCON tunao.
AFCON tunao. AFCON tunao. Yaani kuna Morocco, kuna Congo.
Hiyo ndo advantage hiyo.
Congo hii Kinshasa. Hawa nao tumezurura nao sana miaka ya karibuni.
Wewe unajua Ibra, unajua kwa nini Simba National hamsumbui? Hii ya Misri unajua kwa yani unajua kwa nini Simba amwazi, yani amwazi yani.
Amsumbui vipi tena? Amwazi vipi?
Kwa yani akikutana naye tofauti,
Amwazi vipi?
Vipi?
yani National ikikutana na Simba tofauti ikikutana na Yanga. Kwa sababu tumecheza naye mara nyingi tushamzoea. Si ndo Morocco?
Issue sio kuzoea. Issue unapata kilicho bora kutoka kwake. Yaani kwamba leo mimi kupigana Wakanda kila siku sio issue. Nampiga?
Ndio
Kwa wewe unaweza kazoea vipigo.
tunamzoea taratibu, yani tunamzoea taratibu, tunakaribia sasa
Yaani wewe
Sasa unaweza kukuta mnacheza naye mpaka mechi 20 na kuja kumfunga 21.
sasa ndo tunazidi kumkaribia.
kwa sababu kama si Morocco tunasema tumecheza naye. Huyu mara ya mwisho sisi tumemfunga kipindi kile kina Marwan Chama akiwa anacheza 2013.
13.
Ndio mara ya mwisho sisi tumemfunga. Sawa bwana. Kwa hiyo ukiangalia hapo tunazurura naye tu.
Hii Morocco hii tunaifunga.
Lakini ndio hivyo. Omari Majani usiseme matokeo, uzawa.
Hii Morocco
Uzawa kwanza.
Namtajia kikosi.
Aya sawa, tutakuja kutaja kikosi na kutazama. Huyu anaitwa Msouth Boy kutoka 101.4 Singida Town Kasuga, kwenye hii mechi ya timu yetu ya taifa iliyopo mbele yetu usiku wa leo hapa, tufanye yote ila anasema tusiliache na ile kauli yetu pendwa ya Mungu ibariki Tanzania. Tumtangulize Mungu kwa mujibu wa Bwana Msaudhi. Mungu ni huyo huyo mmoja wetu sote, ila kuna eneo Mungu naye pia atakuongezea nguvu, atakushika mkono. Watu wametuandikia, namuona Feitoto anasema Taifa Stars wagomee mechi kama Simba maana naziona saba. Raymond Charles anasema lolote kwenye mpira linaweza kutokea Kasuga, tuombe Mungu. Lakini mwingine ambaye ameandika hapa ni Josephina Vincent anasema kutoka Arusha, naitakia Stars ushindi wa goli 1-0 au draw. Yeye ameandika hivyo. Mwingine ambaye ameandika hapa anaitwa Haruni Mpuya anasema Morocco tunapiga goli 1 tu, mechi inaisha. Mwingine ambaye ameandika hapa ni Felicia anasema nawapata nikiwa hapa da maeneo ya Mbweni Teta. Lakini Zelfasia Zabron anasema mzee wa Luksa kisha sema kitwa cha mwenda wazimu. Mzee wetu bwana alitengua kauli bwana.
Alitengua.
Ile kauli aliishusha ile kwamba sio tena. Na alishtuka kwa mechi ya Simba ile. Ilikuwa Simba na Jenda Mali, Simba na nani?
Tulishinda ngapi?
Ile mechi ilikuwa Benjamin Mkapa hapa. Kumbuka alikuwa mgeni rasmi ile siku.
Na Jena Marie.
Na Jenda Marie, ilikuwa mechi na Jenda Marie, naikumbuka
Jana
akatengua kauli yake.
ile. Kwamba sisi
Baadaye akasema sio kichwa cha mwenda wazimu.
Na kichwa cha mwendawazimu alisema kwenye mechi hiyo tena ya Simba.
ndio maana akaenda kutengulia pale pale.
Akarudi tena pale pale.
Akatengulia pale pale.
umetengua ulikotenga she.
Au sio? Bana, sasa tumeangalia angalia vikosi, ubora wa Morocco tumeutazama, tujiangalie sisi sasa. Na kuna muda tulikuwa tunazungumza kwa uchache walau Majani. Tuna cheza hii michezo ya kufuzu kombe la dunia. Afrika of course safari tutapeleka timu 9 moja kwa moja. Kutoka kuna timu moja ambayo itapambana kwenda kucheza playoff na timu kutoka mabara mengine. Kuna timu 4 ambazo zitapambana, zile ambazo zitakuwa zina pointi nzuri, wale best loser ambao wanne watapambana, patikana mmoja ataenda kupambana na watu kutoka mabara mengine, uende tukafikisha pointi 10. Kinara wa kila kundi kwenye makundi 9 ndiye ambaye anaenda. Nafasi yetu unaiona, au mashindano haya sisi tunapaswa kuyatumia kama sehemu ya kuendelea kujijenga hizi mechi za kufuzu?
Yeah. Kiufupi ukimtoa Morocco kwenye kundi E, timu nne ama mataifa manne mengine yote ni mataifa ambayo Tanzania hii ya sasa tuna uwezo wa kupambana nayo. Na kwa faida tu ni kwenye hizo mataifa manne, taifa moja kuna Zambia na Niger.
Kuna Zambia.
Hawa sisi tunawamudu vizuri tu, tushawahi kupata matokeo mbele yao.
Na tumechukua alama kwenye kundi kwa hao wawili.
Yeah,
Tumemfunga Niger, tumepiga Zambia kwake.
yes, na yani ndo waliotupa alama.
Kongo tunafahamu tatizo lao.
Huyo Congo Brazzaville huyo.
Lakini Eritrea nao hajacheza mechi hata moja mpaka sasa, ameshajitoa.
Eritrea alijitoa kwenye mashindano, Congo Brazzaville kafungiwa na FIFA.
Umeona? Kwa hiyo hapa ni kama timu zipo nne tu mpaka hivi sasa.
Yeah.
Ukiangalia tofauti na Morocco, Niger na Zambia tunawamudu. Kwa hiyo tukichanga karata zetu vizuri dhidi ya hawa ambao tunawamudu, na hatujawamudu kwa bahati mbaya, tume up our game. Sio eh? Tume up our game kwa sababu Zambia tunafahamu tayari ashachukua AFCON, wametoa wachezaji wengi. Aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakitoa kwenye ligi yao walikuwa lulu kwetu, lakini hivi sasa hata wao tu kuwa competitive kwenye ligi yetu imekuwa ni changamoto.
Changamoto.
Inaonekana kwamba sisi pia tume up our game. Kwa hiyo michuano hii bado tunaicheza tukiwa tuna engo mbili, tukiwa tunatafuta luck na kupambana kuwa na ndoto za kufika huko World Cup, lakini pia tunapambana kwa malengo sasa kwamba kama taifa tuna project ambayo tuna host CHAN, tuna host AFCON. Tukiwa kama host kuna level of competitiveness lazima tuionyeshe kama taifa. Iwe tu sio kwamba ni miundombinu na sera na kubid kwetu sisi kuhost hii michuano ya CHAN pamoja na AFCON, lakini pia tunastahili kuhost kwani tuna kitu tunataka kukionyesha kwa mataifa mengine na duniani kama kwa ujumla kwamba Tanzania wamehost na wameonyesha ubora ambao pia unaweza kuja kuiuza soka letu kwa kuwanufaisha wachezaji. Kwa hiyo level ya kupambana kwa aina ya group letu tuna uwezo huo wa kushika walau nafasi ya pili na kwa alama ambazo zinaweza zikatuonyesha, zinaweza zikatupa faida kwenye playoff. Lakini tofauti na hapo, project kubwa ninayoiona kwenye michuano hii au mashindano haya sisi kama taifa ni project CHAN, project AFCON zinazokuja ambao sisi tupo kama host tunatakiwa tuwe competitive.
Hivi timu tulionayo saizi hii ya taifa, ukiwatoa labda kina Msuva, Nova, si ndio? Kuna kundi kubwa la Watanzania ambalo mimi kama mtu wa mpira kwa timu zetu ambavyo tunaona zina perform Simba na Yanga na performance za hawa wachezaji tulikuwa tunawataja hapa, wakina Jobu, kina Mwamnyeto, wakina Hamza, si ndio?
Eneo la goalkeeping ukitoa Ali Salim, lakini mtazame Yakub Mohamed wa JKT, kijana na angalia Yona Amos hapo tu eneo la goalkeeping.
Wajeketi. Sisi yani Yona Amos na goalkeeper. Ukija kwenye mabeki kuna
Mafullback ndo tunao wengi vibaya sana.
hivi mfano tukaidai TFF chani. Hii timu yetu sisi ya ubingwa kabisa kichani chani, yani ukiitazama chani kwa wazawa wazawa, si hatuna timu la ubingwa.
Timu tunayo tena kwa kiwango kikubwa. Tuna sio hapo tu. Kuelekea CHAN ukiangalia hata vijana, kwa sababu utaita hawa wachezaji, lakini pia lazima uinclude na baadhi ya vijana.
Hiyo lazima toa kaka.
Sasa kwani ngoja kwanza.
Kaka, tuna uwezo wa kuita kosi kamili. Chani iliyopita
Kwani Mzize si kijana?
bwana wewe. Yule Mzize kijana, yule kijana kwenye kumuona kwenye mpira wewe vipi? Oya. Kwa hii timu tulionayo, yani mimi kama saizi natoka naambiwa iwekee demand TFF kwa timu tulionayo na wachezaji wanavyo perform. Yaani sisi nusu finali, finali chani au mabingwa. Mimi naamini kwa chani timu tunayo ya kuchukua hata ubingwa. Tumetaja performance ya Kibu, Clement Mzize, Fei Toto, si ndio? Una wakina Kapombe, una Zimbwe, una Hamza, si ndio? Una Jobu, una Mwamnyeto, una Baka.
Unabaka.
Idinado huyu hapa kakolea tayari naye.
Chasambi.
Una Chasambi dogo dogo.
Sasa Chasambi si kijana, sio kuna katani ni vijana.
Dogo dogo tu, sawa. Una Mudathiri, sijui Bitegeko, una nani mwingine? Una Kagoma. Kwa hii current form.
Namba 10.
Kwa hii current form namba 10 ni Fei Toto.
Bas.
Kwa hii current form, oya, sisi tuna timu ya kucheza hata nusu finali chani na kuchukua ubingwa.
Striker Mzize
Striker Mzize.
Anasimama mbele Mzize.
Nyamu muioni timu ya chani kuchukua chani kabisa hapo. Muioni?
dhidi ya wapinzani. Dhidi ya wapinzani gani?
Kaka, si tunazungumzia wachezaji wanaocheza ligi za ndani?
Si ndio?
Si ndio? Tunazungumzia haya.
DRC anakuletea kina mpanzu wao sasa.
Sasa au sina oga surprise kina mpanzu wao.
Sasa
Lakini sisi tukijipima kwa timu kwa sababu unajua wengi tuliwataja ndo Simba, Yanga ambao tunaona performance zao.
Na ndo national team yetu pia yo hawa
Kwa sababu saizi mimi naamini labda kusema utaje labda mabeki 20 bora Afrika. Pale Yanga ukosi mtu pale.
watu.
Yani sio 20 Ibra, mimi sasa hivi tukana discuss
Yani kama yule Bacca na Jobu.
kuna hoja tulikuwa tunaongea na Nsajigwa. Sasa hivi ukitaja timu bora barani Afrika utamtaja Ahli, utamtaja labda Mamelodi Sundowns, utamtaja labda FAR Rabat, sijui na Esperance de Tunis.
Mamelodi Sundowns. Esperance.
Ibra Bacca, Dickson Job. Hii pair inacheza popote pale.
Wanacheza popote.
Hata Ahli wanacheza kwa sababu ukiangalia Ahli kwa mfano,
Kuna siku mimi nilitania nilisema hao Manchester hawazimi pale hao.
yani kwa mfano nenda Ahli sasa hivi, kuna Yasser Ibrahim labda na Rami Rabia. Yasser Ibrahim wanatafuta miaka yao ya 30 huko. Performance zao sasa hivi zimekuwa deteriorated kutokana na injuries kila siku. Hawa hizi pia mbili zinapachikwa pale. Nenda Mamelodi Sundowns, ya tulikuwa tunaongea hapo kwenye Kipenga. Unaenda kuta sijui kina Aubrey Modiba, sijui kuna Mvala. Wote hawa, yani Ibra Bacca, Dickson Job wanaanza vizuri kabisa kwenye hii timu. Wydad Casablanca ndio uhitaji hata maelezo. Wydad Casablanca si moja tu. Yani tena first 11 wanaingia.
Sasa Wydad na Kaizer wanamtaka Feitoto.
Sio mabeki tu Tanzania, hata wachezaji ukiangalia mawinga wazuri na popote wanacheza.
Mzize yule.
Hata Mzize, Kibu.
Lula ni anamtaka yule. Kila siku.
Kina Kibu wale unaona furukushani yake.
Kina Kibwa bana, mimi naamini bana.
Sasa hivi
Yani kuhusu swala la chani yani. Ai swala la chani yani ili sisi nusu finali tunaitaka.
kwenye unajua faida tulionayo ni kwamba kwanza zile timu kubwa nyingi hazipo kwenye CHAN sasa hivi. Mfano Misri wao tayari South Africa amesha qualify, amewatoa Misri. Ukija ukiangalia Algeria ligi yao.